Lisala.
Waingo.
Ah, lisala.
We socha. Socha.
Ah.
Waingo.
Eh. Unasemaje?
Kwani umeshikwa na Roho Mtakatifu?
Nilikuwa naimba kidogo, najua nachikumbusha nyumba ya kitambo, nyumba.
Waingo, niko na stress.
Ya nini tena?
We, mzee wangu achakucha. Nataka uingie hapo ndani umwambie bibi yako hapa akuje tuende.
Bwana yako
Bwanangu achakucha, sijaimuona siku mbili sasa.
si alipata mshahara?
Na ujue si unajua hii ni end month.
Ameenda Kawangware Soweto kukunywa.
Unajua Waingo, niko ina serious case, au unaniambia niko serious, niko mamini. Nataka uingie hapo ndani.
Hajakuja?
Si alisemanga nafanya usiku na mchana. Si kampani yenu inafanya usiku na mchana. Nataka uingie hapo ndani umwambie bibi amemkuchia tuende nyumbani.
Aya, hawezi kuja. Huyo hawezi toka nje.
Kwa nini hawezi kuja? Kwa hivyo mumeandikiza hata wewe unafanya usiku na mchana?
Hapa mimi nafanya tu mchana. Yeye anafanya mchana pia.
Ama tumweke kwa hii radio kwa habari ya tansia.
Hapana, msiende peleka kwa redio mtangaze kwanza. Sasa mshahara alipata.
Najua ni end month na amepotea na nataka gorogoro ya ugali kidogo.
Sasa siku ngapi?
Siku mbili.
Oh! Siku ile nilimuona siku ile.
Siku gani? Chusi.
Unaona sijakuja siku mbili.
Siku mbili.
Jana basi. Jana nilimuona jana tukikutana kwa hiyo kona ya kuelekea kwa yule mama. Kuna mama anakuanga na yeye.
Mama gani?
Yule mama anaitwa Mama Pima. Mimi nakwambia na sitaki nikudanganye.
So,
Ukitaka nakupeleka kwa hiyo Mama Pima.
utanipeleka?
Mimi anakujanga hapa anasema anatoka kwa nyumba.
Sasa wacha machezo. Wacha machezo. Kwa hivyo ukiingia hapa huwezi toka na yeye.
Hawezi toka. Na wewe huruhusiwi kuingia ndani.
Sasa kazi yako ni gani? Ni kwenda kuripoti kwa mtosi wenyu bibi ya nani yako hapa, ya umbimbi yako hapa.
Tafuta appointment ya kukuta mdosi.